Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 14 mwaka 2023. Somo la leo linasema mtu wa Kalvari. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 9 na ile aya ya 23. Neno la Mungu linasema, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate. Ili wapate kutakaswa na kubaki kuwa safi, Waadventista wa Sabato lazima wawe na Roho Mtakatifu mioyoni mwao na majumbani mwao. Bwana amenipa nuru kwamba wakati Waisraeli wa leo watakapojinyenyekesha mbele zake na kulisafisha hekalu la Roho kutokana na uchafu wote, atasikia maombi yao kwa niaba ya wagonjwa na atabariki matumizi ya tiba zake kwa ugonjwa. Wakati kwa imani wakala mwanadamu anapofanya kila awezalo kupambana na magonjwa, akitumia njia rahisi za matibabu ambazo Mungu amezitoa, juhudi zake zitabarikiwa na Mungu. Ikiwa baada ya nuru nyingi kiasi hicho kutolewa, watu wa Mungu watalea mazoea mabaya, wakiendekeza nafsi zao na kukataa kufanya matengenezo, watapata matokeo ya hakika ya dhambi. Ikiwa wamedhamiria kutosheleza tamaa zilizopotoka kwa gharama yoyote ile, Mungu hatawaokoa kimiujiza kutokana na matokeo ya tamaa yao ya kujiachia. Mtalala kwa huzuni. Isaya 50 aya 11. Lo, ni wangapi wanaopoteza baraka nyingi ambazo Mungu ameweka akiba kwa ajili yao katika afya na majaliwa ya kiroho? Kuna roho nyingi ambazo zinapambana kwa ajili ya ushindi maalum na baraka maalum ili waweze kufanya jambo fulani kubwa. Ili kufikia lengo hili, daima wanahisi kwamba lazima wafanye mapambano kwa maumivu katika maombi na kutoa machozi. Watu hawa wanapochunguza maandiko kwa maombi ili wapate kujua mapenzi ya Mungu yaliyodhihirishwa na kisha kufanya mapenzi yake kutoka moyoni bila kujizuia chochote au kuendekeza nafsi, watapata pumziko. Maumivu yote, machozi yote na mapambano hayatawaletea baraka wanayoitamani. Nafsi ni lazima isalimishwe kabisa. Ni lazima wafanye kazi ile ambayo inajitokeza, wakitumia wingi wa neema ya Mungu ambayo imeahidiwa kwa wote. Mtu akitaka kunifuata, Yesu alisema, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 9 na ile aya 23. Hebu na utumfuate Mwokozi katika usahili wake na kujikana. Hebu na tumuinue mtu wa Kalvari kwa maneno na kwa maisha matakatifu. Mwokozi anawakaribia sana wale wanaojiweka wakfu kwa Mungu. Kama kuna wakati wowote ambapo tulihitaji utendaji wa Roho wa Mungu mioyoni na maishani mwetu ni sasa. Hebu na tuishikilie nguvu hii ya kiungu kwa ajili ya nguvu ya kuishi maisha ya utakatifu na ya kujisalimisha. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni msalaba gani ninaochukua leo ninapojitahidi kuishi maisha matakatifu? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu akubariki.